Mi kitu hiyo
Bebana na yeye mtoke muende. Nakwambia bebana na yeye mtoto.
siwezi bebana na mtoto niende na yeye.
Bebana na yeye mtoto mtoke muende. Hebu shika.
Mtoto si amesema ni wako.
Shika anti muende, sawa?
Hebu uliza toto kama ni wako
Endeni na anti.
Mtoto nani mama?
anakujua. Toto wewe ni wa nani?
Nani mama?
Mamaka anaitwa nani?
Hapana.
Mamaka
Mtoto anasema wewe ndo
Huyu si
anaitwa nani?
mama yake.
wangu. Mimi ni mamake aje?
Mimi nimetumwa na dadangu nilete mtoto wako.
Hapana, mtoto si wangu.
Una
Huyu si mtoto wangu. Mimi mtoto wangu ni msichana.
Mamako anaitwa nani?
Sara.
Sara. Nani alikuambia mamako anaitwa Sara? Na mamako ako wapi?
Ako job.
Leo mwanangu wa nguvu, mwanangu wa badi, wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the way, kuna mwanadada mmoja ambaye amenitafuta na ndio hivyo nikaamua kabisa nimlete hapa tupige story. Unajua pia ni vizuri kila kitu ambacho tulianza kwenye kamera tumalizie kwenye kamera. So naelewa. So huyu mwanadada anataka azungumze, atuelezee yeye ni nani na ni kwa nini, ni kitu gani ambacho labda kimemsukuma amenitafuta na ni kwa nini tuko naye hapa. Kitu the only thing I know, aliniambia kuwa na ametafuta na ameleta mtoto. So mtoto mwenyewe sijui ni wa nani, but I have a clue kuwa ni mtoto wa Sara. By the way, tunataka tupige story naye, niambie inakuwaje. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Eh, hali yangu iko sawa.
Hali yako? Naona umekuja na mtoto.
Eh.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Octavius.
Eh?
Octavius.
Oh, we ni wa nani? Mamako anaitwa nani?
Sara.
Ah, mamako ni Sara. Wow. Sasa nikuulize, umenitafuta sana ukaniambia kuna vitu ambavyo tunataka tuzungumze na ndio hivyo hapa sasa tuko hapa. Hebu niambie.
Mi nilikuwa nimetumwa na dadangu Purity kuletea Sara mtoto wake juu nimeamua kubeba mzigo wa dadangu juu sitaki asumbuliwe na maneno mingi, so nikaamua kuletea Sara mtoto wake. Eh.
Okay, so mimi nikuulize, huyu mtoto mimi nilikuwa nasikia kwa ushago, sijui alikuwa amempeleka kwa mamake Sara nyumbani. Ni kweli ule ulimwendo kumtoa wapi?
Mtoto mwenyewe nilikuwa naye nyumbani. Eh, ndo sister yangu Purity akaniletea.
So Purity anakaa mwongo sababu the first time tukikutana naye aliniambia eti alipeleka mtoto kwa kina Sara. So wewe ndio ulikuwa na mtoto nyumbani ushago kwenyu?
Ndio, mimi ndo nilikuwa na mtoto. Eh.
Okay, nikuulize, why do you think alikuwa anadanganya? Because unajua sio kitu kizuri sana kumdanganya, kunidanganya mimi, kudanganya pia watu wengi. Because unajua sisi, that's why nimeona tunafanya kwa kamera because ni vizuri kila mtu ajue ukweli, si ni kweli? So huyu mtoto unasisitiza kuwa alikuwa kwenyu nyumbani?
Ndio, mtoto alikuwa kwetu nyumbani. Eh.
Okay. So ulisema mamako anaitwa nani?
Sara.
Sara. Nani alikuambia mamako anaitwa Sara? Na mamako ako wapi?
Ako job.
Ako job. Oh, wapi?
Job.
Oh, sawa, haina tatizo. So the only thing you want to do ni kumhand over mtoto aende kwa Sara.
Ndio. Eh.
Anyway, so the only thing I'll do, acha nipigie Sara simu tuone kama anaweza fika. Kama hatafika, utarudi na mtoto leo, then siku nitapatana na Sara, then ndo ukuje naye because huwezi niachia mtoto, si ni kweli?
Ndio.
Aya, wacha nimpigie Sara tuone kama ndo hivyo atashika simu akuje aseme kama ni tuelewane vizuri. I'm happy because unajua ni vizuri una make effort. So you've said umebeba msalaba wake.
Eh, nimebeba msalaba wa dadangu.
Sawa, acha tusikie. Hello Sara.
Yes, hello.
Ni aje?
Poa sana.
Hey, umepotea.
Niko tu, mnaendelea aje ama kuko aje?
Niko by the way, I have a good news for you.
Gani hiyo?
Okay, niko maskani. Yes, sasa sijui unaweza kuja ama uko busy sana?
Hello.
Nakusikia ndo nauliza unaweza kuja?
Ya, naweza kuja.
Haya, si ukuje maskani tafadhali basi. Kama dakika ngapi?
Kitu kama 3 minutes ama 5 minutes hivi.
5 minutes. Kwani uko hauko mbali na place naishi kwani?
Siko mbali, ni hapa tu penye nafanya job hapo hivyo place penye.
Ah, ulikuja ukapata job?
Eh, hapo place penye nimekuja nikapata job fulani hapo ya kupika chipo.
Oh, fanya aje? Tafadhali make sure umepanda basi bike chap chap ndio kuja haraka.
Ni sawa.
Ama hiyo 5 minutes ulikuwa unapanda bike?
Ya, kama ni kitu kuhusu na hiyo mambo na Roni naweza fanya.
Wewe kuja, mimi nitalipa, wewe usikuwe na pressure. Wewe kuja nini chap chap nitakulipia.
Sawa, poa.
Sawa, tafadhali usikae. It's a good thing by the way.
Sawa.
Haya. Okay, cameraman itabidi ukati kidogo basi tumsubiri because unajua hatuwezi kuwa tunapiga story muda huo wote.
A few moments later.
Haya, nadhani ndio huyo anapiga mlango. Mfungulie, mfungulie hapo. I think ni yeye ama ni jirani. Ni Sara? Oh, sawa sawa. Mfungulie Sara. Fungua chini na juu. Fungua chini, fungua chini, nimefunga chini. Sara, karibu. Nilikuambia we have good news for you. You think we are joking? Hey, now you looking smart. Leo umepiga pamba safi. Na hawa maboys wanakukataga aje na vile uko smart surely. Eh?
Unaelewa tu mambo na mambo toto.
Uko fresh barida. Sasa sikia, kaa hapa. Okay, sasa I have good news for you. Mimi ndo nataka ku break the news. Unamjua huyu, mbona unamsalimia kama mjui?
Yeah, namjua.
Anaitwa nani?
Esi.
Ndo mbona msalimiani? Kwani mna hasira za kutoka kinyumbani kwenu?
Hapana, unaelewa tu.
Mnasalimiana kama wale hamjuani mpaka nimeshinda what's not happening.
Achana na yeye. Mi nitaka kusikiza kwanza good news yenye inaendelea ni nini.
Okay, good news for me. Sina good news, yeye ndo ako na good news. Hebu Esther mwambie.
Mi nilikuwa nimekuletea mtoto wako, nimemtoa nyumbani, nimepewa na dadangu Purity, nikuletee mtoto wake na nimeamua kubeba mzigo yake juu yeye alikuwa busy.
Hiyo ndio maneno yenye mlikuwa mnapanga. Nakuuliza hiyo ndo maneno yenye mlikuwa mnapanga na Purity.
Si story na maneno, mi nimeamua kubeba mzigo ya sister yako.
Hiyo ndo maneno yenye mlikuwa mnapanga na Purity hadi mnanikulia do kuhusu Roni.
Si story na kukula do. Mi kile nilikuwa nimeamua
Kwani hizi ndo vitu umeniitia?
Okay, sikia.
Ama
Sara, mbona unakuwa na hasira haraka hivyo jamani? Hatuna ubaya.
mtoto mwenyewe amekwambia anaitwa?
Okay, mama yako anaitwa nani?
Sarah.
Mbona unacheka mama?
Hii ni maneno.
Mami ako wapi?
Job.
Ako job? Oh, ndio hivyo auntie alikuwa anakuambia eti mama ako job? Oh. So unasikia anasema ako job.
Ako job. Walikwambia mtoto wangu ni boy ama dem?
Okay, mimi the only thing ameniambia ameleta mtoto. Si ndio huyo hapa, usimuelezane naye.
Na si ndio mlijua mtoto wangu ni boy ama dem?
mi nilijua mtoto wako.
Hebu nimesema waulize mtoto mwenyewe anaitwa nani? Jina yake.
Unaitwa nani?
Mr.
Anaitwa?
Mtoto amesema anaitwa Mike, mtoto wako.
Mtoto wangu.
Mtoto wako.
Venye unaona hii sura na mimi ina resemble hadi hata tu kidogo.
Mimi dadangu aliniambia mtoto wako ni mwanaume.
Hiyo ndo maneno yenye mmenonea pesa zangu wewe na sister yako na Roni.
Mimi hakuna pesa kitu iko, mi dadangu amenituma nilete mtoto wako, ni mama kubeba mzigo yake.
Nikiwa Qatar.
Mi nimeletwa mtoto na
Mzigo gani yenye mnabeba na mimi? Ni mzigo gani?
dadangu kwa kitu Purity.
Sister yako mgani? Enda waambie Purity arudi kwa Roni waniletee pesa zangu za pikipiki. Sikukuwa nawafanyia nyinyi kitu ya kwanza. Sawa?
Mimi huku unanifanyia kazi hiyo unafaa kuwa ukijua huku unanifanyia kazi.
Yeah. Lamosi, hao watu wanaongea vibaya.
Okay, sasa nikuulize Sara, huyu si mtoto wako kwani?
Huyu si mtoto wangu, mtoto wangu ni msichana. Mtoto wangu ni msichana. Hebu muulize, niliwaachia demu ama boy?
Mimi nililetwa mtoto wa kiume.
Kumake the matter worse, Purity aliniambia mtoto wangu ako ushago.
Nilikuwa naye nyumbani, mimi ndo nilikuwa na mtoto wako nyumbani.
Imagine anasema alikuwa nyumbani na bado
Si alikuwa amesema alipelekea mtoto mamangu. Kwani hiyo ni nini? Ni story gani zenye mnacheza hapo chini zenye hamtaki nijue?
Mtoto wako mimi kitu nimeleta mtoto wako na ukijua nimeleta mtoto wako, sikukuja kwa maneno mingi.
Mumefanya hadi simu yangu imeharibika. Juma nashughulikia mambo na mtoto, mambo na pesa gani?
Sasa hivi unatumia simu gani?
Hii ndo kitu yenye natumia. Just imagine.
We, sawa. So huyu si mtoto wako?
Si mtoto wangu. Si mtoto.
Ulisema ujue mtoto wako na hukuwahi muona akiwa ulimuona akiwa mdogo kabisa.
Yeah, nilimuona akiwa mdogo lakini si nilijua sex yake. Yeah, alikuwa msichana. Gender I mean.
Ulisema mama yako anaitwa nani?
Sarah.
Sara, na ako wapi?
Job.
Unajua hii kitu ni kuniharibia mimi. Hii kitu ni kuniharibia. Watu wataona mtoto anasema ni wangu and yet si wangu.
Hiyo ni nini?
Mtoto mwenyewe anajua ndio mama yake.
Bebana na yeye mtoke muende. Hebu tokeni.
Mtoto mwenyewe
Amka mtoke muende.
Ai, haki yake sipee mtoto.
anajua ndo mama yake.
Watoke waende. Hakuna kitu tuna solve hapa.
Siwezi amka na mtoto. Mi kitu hiyo
Bebana na yeye mtoke muende. Nakwambia bebana na yeye mtoto.
siwezi bebana na mtoto niende na yeye.
Bebana na yeye mtoto mtoke muende. Hebu shika.
Mtoto si amesema ni wako.
Shika anti muende, sawa?
Hebu uliza Toto kama ni wako
Endeni na anti.
Toto, nani
anakujua.
Toto wewe ni wa nani?
mamako?
Uliza mtoto
Nani mamako?
Mamaka anaitwa nani?
Hapana.
Mamaka
Mtoto anasema wewe ndo
Huyu si
anaitwa nani?
mama yake.
wangu. Mimi ni mama yake aje?
Mimi nimetumwa na dadangu nilete mtoto wako.
Hapana, mtoto si wangu.
Ulikuwa unataka mtoto wako.
Bebana na yeye muende.
Siwezi bebana na huyu mtoto.
Bebana, aya.
Siwezi toka nyumbani na mtoto alafu nibebane tena na mtoto.
Bebana na mtoto muende. Bebana na yeye muende.
Siwezi bebana na mtoto nirudi.
Bebana na yeye muende. Ama nitamrushanisha huko.
Baba, umesema mamako anaitwa nani? Umesema mamako anaitwa?
Bebana na huyu mtoto. Hebu tokeni. Bebana na huyu mtoto muende. Pita! Mtoke muende.
Unasema mamaka anaitwa?
Umesema mamako anaitwa mtoto mwenyewe anasema wewe ndo mamake.
Unaitwa nani? Ongea.
Mimi ndo mamake na
Mamaka anaitwa nani?
Wewe ndo mama yake.
mimi mtoto wangu ni msichana.
Wewe uliacha mtoto akitoshanaje?
Unajua nitakutandika.
Uliacha mtoto akitoshanaje?
Nitakupea slap.
Mimi huwezi nipiga. Hiyo nini kitu kwa ukijua. Uliacha mtoto akitoshanaje?
Tafadhali, tafadhali msipigane, msipigane.
Just imagine haki mtoto
Mimi nimetumwa, nimetumwa. Nimetumwa, wewe ndo mtoto wako.
na mbona hujakuja na Purity mwenyewe? Si ungemwambia akuletee?
Purity hataki maneno. Nimeamua kubeba mzigo ya sister yangu. Umesikia? Nimeamua kubebea sister yangu mzigo. Mimi nimekuletea mtoto.
Aya, tokeni, tokeni, tokeni.
Siwezi rudi na mtoto.
Tokeni.
Nimekuletea mtoto.
Toka, mweke kwa mgongo.
Baba, nani mamako?
Hebu panda kwa hii mgongo ya huyu dem.
Nani mamako?
Panda. Si utoke.
Siwezi panda kwa mgongo yangu.
Wacha tafadhali
Hebu
Baba, nani mamako?
mtoto pressure.
Nani mamako?
Mamako ni nani?
Mtoto anajua ndo mamako.
Sarah,
Eh?
Wewe mwenyewe uliacha mtoto
Sarah,
Sara.
akiwa mdogo, uliachana kuchungia mtoto. Ndio mtoto wako hapa hivi unaweza mchukua.
mtoto wangu alikuwa msichana, si boy.
Mtoto alikuwa kijana.
Mbona mnanibadilishia jenda ya mtoto?
Hatuwezi kugeuzia mtoto. Mtoto wako alikuwa kijana.
Mbona mnanibadilisha jenda ya mtoto? Na mtoto wangu alikuwa dem.
Mtoto ameishi kujua ndo mama yake, hadi unaweza uliza mtoto anajua ndo Sara mama yake. Baba, mamako anaitwa?
Sarah,
Acha kuuliza mtoto vitu za ujinga, sawa?
Ona, na si ati tuanze kupigana, si ati tupigane.
Tafadhali, tafadhali msianze kupigana, msianze kupigana please aki.
Mimi nimetumwa, mimi nimetumwa.
Unajua sasa huyu msichana ndo anafanya anapandwa na hasira. Mimi I thought hata unaniita hata to solve vitu zenye zinaleta maana hadi hata wanipe pesa zangu ama pikipiki. Mimi hata sina haja na mtoto wangu.
Pesa mimi unanitumia, huku unanitumia pesa. Mimi nimetumwa.
Si mlikuwa mnakula na Roni na Purity?
Unajuaje tulikuwa tunakula na Roni? Kitu hiko mimi nimetumwa na dadangu, nimeamua kumbebea mzigo nikuletee mtoto wako.
Mzigo gani? Mzigo gani yenye umembebea?
Mzigo yake, mzigo yake, mzigo yake.
Sitaki ujinga esi.
Hakuna ujinga.
Sitaki ujinga esi.
Mimi sikwambii ujinga.
Kama mlikuwa mnatumia madha yenu pesa, mniambie.
Hakuna pesa tulikuwa tunatuma.
Mnaenda kupea Roni vitu za udaku. And yet mnajua kitu ili happen ushagoni kwa rapist.
Udaku gani? Udaku gani?
Ama mjui?
Udaku gani kwa tunapea droni? Udaku gani kwa tunapea?
Si mlienda mkamwambia niko na watoto wengi?
Na sio kitu iko.
Ama mmeamua kunigeuzia hadi huyu?
Hatuwezi kugeuzia mtoto, huyu mtoto ni wako.
Mnafanya hadi mtoto analia.
Hebu uliza mtoto kama anakaliwa ni mama yake.
Usilie, sawa?
Mnafanya hadi mtoto analia.
Yeah, usilie.
Just imagine.
Anasema mtoto ako job, anajua ako job. Sasa, si unaona sasa?
Kitu iko mimi nilitumwa na dadangu Purity nimletee mtoto.
Hiyo ni issue gani?
Naona nimetoka all the way nyumbani kumletea mtoto wake na siwezi rudi na mtoto mimi.
Hebu toka, kanyaga, atoke nje, kanyaga, toka nje na huyu mtoto. Nimesema toka nje na huyu mtoto.
Siwezi rudi na mtoto, mimi nimemletea mtoto wake.
Okay, fanya hivi. Mimi itabidi tufanye hivi.
Watoke waende. Mi I thought mnanitia kitu ya maana, kumbe ni hizi my issues.
Hii ndio kitu ya maana, hii ndio kitu ya maana mtoto wako ndio tulikuwa tunakuletea.
Huyu si mtoto, mbona mnanibadilisha jenda ya mtoto?
Wewe uliacha mtoto alikuwa anatishanaje? Uliacha mtoto alikuwa anatishanaje?
Mtoto alikuwa anatamba.
Mtoto alikuwa mdogo na huyu ndio mtoto wako mwenye sisi tunajua.
Hata kama alikuwa mdogo, lakini si mimi ndo nilideliver.
Eh,
Najua jenda ya mtoto. Mbona mnageuza?
sisi hatugeuzi.
Mbona mnageuza?
Mimi nimetumwa kama mtumwa, nimeleta mtoto wako. Mtoto wako ndio mimi siwezi rudisha mtoto.
Aya, bebana naye umrudishe. Bebana naye umrudishe, wamlete wakiwa na Roni ama mlete mkiwa nyinyi wote.
Siwezi rudisha mtoto. Mtoto nimeambiwa nikuachie na hiyo ni mzigo yako, ndio mtoto wako.
Mzigo gani?
Si huyu.
Bebana naye mtoke muende.
Mimi siwezi bebana na mtoto.
Si mna slack. Bebana na mtoto mtoke muende ama mimi nitoke niende.
Nani mama? Mike, nani mama?
Mamako anaitwa nani?
Sarah,
Hata mtoto anasema ndo mama yake, mtoto
Ongea kwa sauti.
Sarah,
anasema ndo mama yake.
Sara. Anasema wewe ni Sara.
Wewe ndo mama yake.
Just imagine wananigeuzia jenda ya mtoto.
Toto, Toto, nikuulize.
Mimi nataka mtoto wangu.
Toto. Toto. Huyu mamako ndio huyu. Ndio huyu.
Mimi nataka mtoto wangu. Ni nini mnauliza mtoto?
Mamake anasema ako job, anajua mtoto mamake ako job.
Mtoto aliishi kujua mamake alienda kazi ya nje, tuliishi kumwambia mamake ni Sara na mtoto anajua mamake ni Sara.
Nini? Time yenye nilikuwanga nataka kuongea na mtoto wangu wanamficha ama wakiweka yes sauti nasikia, lakini wana hide camera. Just imagine, sasa hii wananiletea mtoto mwenye jenda yenye si yangu wa kiume.
Kiume.
Mi nataka mtoto wangu wa kike. Just imagine, yeye ndo alitaka, wananiletea mtoto mwenye jenda yenye si yangu.
Unajua mimi sitaki.
Kama ni wewe unaweza fanya nini? Utafanya nini? Na mimi mwenyewe ndo nilideliver.
Okay, so umesema kabisa mtoto sio wako.
Hadi mbele ya watu wa kwetu venye walijua yes niko rapist, nikawapigia simu nimezaa but mtoto ni msichana, wakaniambia haina shida. Wenye walinicomfort walinicomfort. Hawa nao ndo hao wanaenda kubeba maneno hadi wanaenda kuambia Roni, hebu tokeni.
Ai, ai, hapana.
Ni nini?
Sasa unajua hamfai kule.
Mimi sitaki huyu mtoto, mtoto mwenye si wangu. Amekwambia ni mtoto wangu.
Huyu ni mtoto wa huyu.
Amekwambia ni wangu.
Amesema mtoto mwenyewe anajua ni wako.
Amesema ni wangu. Mnaenda kuokota kitoto chenye mimi sijui eti nianze kulea.
Kama ni wako. Hatujakuta mtoto, uno mtoto umekuwa ukitumia pesa, Ndo mtu umekuwa ukifanyia kila kitu, huyu ndo mtoto wako.
Nilikuwa natumia mtoto pesa ama nyinyi ndio mwenye mlikuwa mnakula na Roni?
Na mtoto wako pia huyu, mtoto wako pia.
Ni sawa, hata kama ni mtoto wangu, ni manguo gani zenye mmebaia zenye ziko expect?
Mtoto ndio huyu, mtoto ameng'ara.
Ni manguo gani?
Mtoto ameng'ara, mtoto ako smart.
Enda mbebane na Purity mkuje na yeye. Hebu tokeni na huyu mtoto. Tokeni na yeye. Tokeni ama nimrushe.
Usifurushe mtoto, usirushe mtoto.
Nimrushe huko nje. Nimrushe.
Tafadhali usirushe mtoto.
Nini nini? Hebu toka, mtoke muende.
Ai, kwani mnaenda wapi nyinyi? Na mnaacha mtoto? Kwani mnaacha, mbona unalia? Hebu tuende tuwafuate. Na wameenda wapi hawa watu? Na wameenda wapi hawa watu? Mbona unalia? Kai, wamekuacha. Toto, mama anaitwa nani? Mama anaitwa nani?
Sara.
Sara. Aye. Mama anaitwa Sara. Ile auntie amekuacha? Hebu nitafute simu nipige, nione vile nitawapata. Weka hapo, usilie sawa?